Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie kwa sababu nimekupesa sana. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kueleza vile mambo yalivyo, na kabla ya kutamatisha hii kanda, kwa sababu naileta chini ya dakika 10, nitakuwa nimeangazia kiukamilifu kwa akina kwa masala yale ambayo naenda kufahamisha sasa hivi. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto na ni pigo kubwa kwa wabunge wote katika bunge la kitaifa baada ya kuzuiliwa kutumia mabilioni ya pesa. Hayo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii. Naomba tu ukaweze kunifuatilia ili niweze kufahamisha vile mambo yalivyo. Kuna swali la kwanza ambalo tunajiuliza. Mabilioni ya pesa ambayo wamezuiliwa kuyatumia yalitoka sehemu gani na ni kwa nini? Sababu ni zipi na ni nani amewazuilia kutumia mabilioni ya pesa? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi like. Na iwapo wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kitufe hicho cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa kwa kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unafahamishwa wakati tumeweka kanda ili kuitazama. Karibu, without wasting your time, back to today's analysis. Swali la kwanza ni pesa gani, mabilioni ya pesa ambayo yameweza kuzuiliwa kutumiwa na Rais William Ruto na wabunge katika bunge la kitaifa? Kuna hela za road maintenance ambazo ziliweza kutengwa bilioni 10.5 ili kukarabati barabara katika sehemu mbalimbali humu nchini. Lakini bunge la kitaifa likakataa kupitisha hizo hela kuenda katika serikali za kaunti. Wakaziweka pale ili waweze kupata access ya kuzitumia kukarabati barabara, jambo ambalo liliweza kuibua maswali mengi katika taifa letu la Kenya. Pesa hizo hazikuachiliwa kuelekea katika serikali za kaunti kwa sababu ziliweza kuzuiliwa na wabunge ambao walikuwa na nia ya kuzitumia kukarabati barabara, jambo ambalo liliweza kusababisha magavana kwenda katika mahakama. Ikumbukwe kwamba Rais William Ruto yeye mwenyewe katika mwezi mmoja uliopita, wakati walikuwa katika sehemu ya Intrere katika kaunti ya Narok, aliweza kusimama na kusema kwamba aachiwe hizo hela ili kuzimiliki na kukarabati barabara pasipokuwa na usimamizi wa serikali za kaunti ama wabunge. Tusikize.
Kwa sababu sasa hiyo pesa mnachukua mnaenda tengeneza barabara kidogo ya mara kutoka hapa mpaka pale, inanyesha siku moja inaisha yote. Nawaomba waheshimiwa, mkubali, na sio kwa lazima. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri, na hiyo pesa ya barabara mnayoputania mkiniwachia, naweza kupanga pesa nyingi ya kutengeneza hizi barabara zote.
Sasa hapa ilikuwa dalili wazi kwamba Ruto alikuwa anazitaka hizi hela na bunge la kitaifa ama wabunge walikuwa wanazitaka, lakini sasa wote wamezuiliwa na mahakama kuzitumia baada ya kesi kukamilika katika mahakama kuu, kipenda High Court, kupitia Jaji Lawrence Mugambi ambaye ameweza kusema hivi: decision of 13th August 2024 to remove county governments as beneficiaries of Kenyan shilling 10.5 billion conditional grants from funds derived from road maintenance levy fund amounts to a threat to undermine devolution and is thus unconstitutional for violating Article 10, 118, 186 and Section 18 of Part 1 of Fourth Schedule of the Constitution. Yaani jaji katika mahakama kuu Lawrence Mugambi aliweza kusema ya kwamba hizi hela za road maintenance ni kwenda kinyume wakati zinang'olewa kutoka usimamizi wa serikali za kaunti, kumaanisha magavana wameweza kushinda na hao wengine wameweza kuzuiliwa kuzitumia hizo hela. Serikali ya kitaifa ni pigo kubwa kwao. Now, sasa katika kanda hii, uamuzi wa mahakama kuhusu usimamizi wa pesa za kukarabati barabara unamaanisha nini? Point number 1. ODM party leader Raila Odinga has won against the government. Raila Odinga amekuwa akisisitiza yeye mwenyewe kwamba hela nyingi zitoke katika serikali ya kitaifa, zingine ziondolewe katika hazina ya CDF ya ustawi maeneo bunge humu nchini, zielekezwe katika serikali za kaunti, jambo ambalo wengi wamekuwa wakipinga. Sasa Raila ameonekana kushinda. Kwanza tusikize.
How do you oversight when you yourself are actually implementing? Members of Parliament, Your Excellency, have no business concerning roads. The role of a member of Parliament is clearly stated: representation, legislation, and oversight.
Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba Raila Odinga ameshinda katika vita hizi za kung'ang'ania hela kati ya serikali za kitaifa ama za kaunti na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa serikali ya kitaifa, haswa bunge la kitaifa. Namba 2, usimamizi ama uamuzi wa mahakama kuhusu usimamizi wa pesa za kukarabati barabara unamaanisha nini? Point number 2, governors to manage the funds. Magavana katika kaunti mbalimbali ndio sasa wameweza kupokezwa kibali cha kutumia hizi hela kukarabati barabara, kwa sababu ziliweza kutengwa bilioni 10.5 ili kutoa usaidizi mkubwa ikiwa barabara imekatika, ujenzi wa barabara uweze kushughulikiwa na magavana. Na kile ambacho tunaomba magavana, wakati mnapokezwa hizi hela, hakikisha ya kwamba mmefanya maendeleo ili wananchi wale ambao wanatozwa ushuru waone hela zile ambazo wanazitoa zinafanya kazi gani na gani na gani, kwa sababu wanapoenda biashara kuelekea sehemu moja kuelekea ingine, kutembea masoko, wawe wanatembea katika barabara ambazo zinapitika. What do you think? Uamuzi wa mahakama kusema ya kwamba hela hizi ni za kaunti, unaunga mkono ama unapinga? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye ladies and gentlemen.